Yaani wakati nafukia wanasema sasa unafukia na samaki itakuwaje? Nikamwambia tunatengeneza barabara.
Sawa, Mheshimiwa, kumalizia kabisa, uliwahi kutrend kipindi cha nyuma kwenye baraza baada ya kulia na kumhitaji aliyekuwa mkuu wa mkoa Paul Makonda kwamba ukamtaka agombee ubunge, lakini pia tumeona kamati ya siasa, kamati kuu ya CCM imemrudisha Paul Makonda, lakini imemkata Gambo ambaye ulikuwa umhitaji. Kwanza ulifurahishwa na maamuzi hayo?
Kwanza naomba tusizungumzie watu ambao hawapo kwenye jambo nalo tuliloleta hapa. Unanielewa eh? Kumzungumzia mheshimiwa mbunge ambaye hayupo ni dhambi. Tumwache mtu na mambo yake. Tukimzungumzia swala la Makonda, tulimuhitaji tukiwa CCM.
Ulifurahishwa na Makonda kurejeshwa maana
Sasa tukiwa CHAUMMA tumuhitaji. Kwa sababu gani? Mimi hapa nakwenda kunadi sera ya CHAUMMA. Urafiki wangu na yeye utabaki kabisa. Lakini kwenye mambo ya siasa hatutakuwa pamoja. Kwa sababu najua yeye atakuja Themi kunishughulikia na mimi nitamshughulikia.
kumalizia kabisa, neno lako moja kwa CHAUMMA ama matumaini yako kwa ujumla kwa chama ambacho umejiunga rasmi hii leo ni yapi?
Cha kwanza, wasibweteke kwamba uchaguzi ni lele mama, na wasikae ili wabaki baadaye tuje tulaumu. Hapana, tumeamua kuvua nguo kwenye maji ya baridi, tuoge, tusonge mbele.
Kuna watu wanasema lakini CHAUMMA ni CCMB, maana yake umetoka CCMA umehamia CCMB.
Unajua wajinga siku zote hawachi kuzungumza, kwa sababu Kinabo alikuwa Chadema. Je, Chadema ilikuwa CCM gani? Umenielewa? Na unajua kuna watu ambao wanashindwa kuelewa kwamba kwenye barabara kuna mtu mwenye haki ya kwenda left na mwingine ya kwenda right way, sio? Sasa tunapopishana tusibadilishe kwamba mkono wa kushoto utakuwa mkono wa kulia kwa sababu tumepishana. Hapana. Na wale wanaozungumza mawazo mfano kama hayo ni wale watu ambao hawajui siasa. Sawa eh? CHAUMMA imesajiliwa kama CCM ilivyosajiliwa. CHAUMMA ina haki ya kuwa na wagombea kama CCM ilivyokuwa nayo. CHAUMMA ina haki zote za msingi hata kutawala nchi kama CCM ilivyokuwa inatawala. Kwa maana hiyo swala la CCMA, CCMB hao ni waishi wa sera. Tumeelewana? Kama basi CHAUMMA ni CCM C au B, basi wasituwekee wagombea wao kwenye kata zao, sisi CCM hiyo tushinde. Tumeelewana? Na kwa sababu hayo ni nani? Na nikupe tu siri moja. Mtu akiona leo umeanza kuna huyo anasema wewe umepewa hela, wakati kumbe ni Mungu wako tu amekubariki ukawa na afya yako nzuri, mambo akaenda.
Neno moja kwa diwani ambaye amepitishwa na CCM, lakini neno lako pia moja kwa katibu wa wilaya, katibu wa CCM wilaya ambaye umemtaja. Unaweza kumwambia nini?
Anamwambia tu katibu wa CCM wa wilaya, ukimpiga teke chura umemwongezea mwendo.
Kumaanisha
Kwamba kule aliniona sifai, nimepata wanapoona mimi nafaa. Maana yake tukutane uwanjani.
neno moja kwa mpinzani wako ambaye atakuwa.
Yule mpinzani aeleze wananchi wa Themi, hasa bodaboda, picha za bodaboda alizopiga, hizo bodaboda ilipopatikana zilienda wapi? Awaeleze wanatemi. Halmashauri inatoa mikopo isiyokuwa na riba. Yeye alipeleka mikopo ya wananchi ikaenda kwenye sehemu ya kwenda kwenye riba. Aeleze ilikuwa ni kwa maslahi ya nani, kwa manufaa ya nani? Umenielewa eh? Hapo hiyo ndio tutakapokwenda kupambana nayo huko mbele. Kwa hiyo ajipange, na ajipange kwamba mimi nitakuwa diwani wake, na imani hiyo mimi nitakuwa diwani wake, na ataona kazi kama alivyokuwa ameona hii ya miaka 4.5 ambayo tumefanya.
Mheshimiwa, lakini waliokatwa madiwani wa muda mrefu sio wewe peke yako, wamekatwa wengi. Labda CCM imeona uingize sura mpya ili waende kuleta mabadiliko mapya pia. Nyie mmechoka, mpumzike.
Sura mpya, kwani wameambiwa anaenda kuolewa au kwenda kuoa? Kwenye kutumikia watu hakuna mtu mpya. Waangalie nani ana spirit ya kufanya kazi, kwa sababu kama ni wa zamani, diwani aliyebebwa na CCM na akashinda, huyo bwana amekuwa diwani miaka 8, hakuna alichofanya. Nimekuta barabara hazipitiki, kituo cha afya hakitazamiki, shule hazitazamiki. Umenielewa ndugu yangu? Mimi leo hapo ukienda Arusha Day tunajenga ghorofa 4, madarasa 16 yenye matundu ya choo 44. Tumeelewana? Leo hii ukienda kituo cha afya inaonekana. Sasa kama basi wanatakiwa wa zamani aondoke, huyu aliyeletwa ndio wa zamani, maana ameshakaa miaka 8, mimi nimekaa miaka 5 tu, na kazi yangu niliyofanya ni kazi iliyotukuka. Huwezi kufananisha kazi yangu ya miaka 5 ama miaka 4.5 na kazi ya miaka 8.
Nenda kaulize wananchi kata ya Themi. Mikopo kwa wakati wa ule bwana ilipatikana milioni 15. Mimi natoa tu mfano wa mwaka wa 2020, milioni 15 ndio iliyokuwa imepatikana. Katika uongozi wangu milioni 884 zimepatikana. Sasa nataka kuniambia kwamba bwana, nisikilize, unaweza ukawa kijana usiweze kazi ya mzee, na unaweza ukawa mzee usiweze kazi ya kijana. Pale kwenye kutumikia watu hatuangalii umri, hatuangalii jinsia, hatuangalii ukoo wala kabila. Tunaangalia je, anaweza. Kwenye kata ya Themi tumefanya kazi inayoonekana na inaonekana kweli. Hata ukimuuliza mtoto mdogo atakwambia diwani alikuwa anasawazisha udongo nani kuziba mashimo. Nilikuta barabara zina rangi ya kijani kama rangi ya CCM kwenye barabara, maji yameoza. Umenielewa ndugu yangu? Watu
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.